Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba zaidi ya wanachama 3,000 wa kundi la Eselenkei huko Kajiado Kusini wametia saini mkataba na shirika moja lisilo la kiserikali kuhakikisha kwamba nyasi na miti iliyoko katika ardhi hiyo ya kijamii inatunzwa ili kuimarisha uzalishaji wa hewa kaa. Kundi hilo litapokea shilingi milioni 14 kila mwaka kutokana na mpango huo. Pesa hizo zitafanikisha mipango ya elimu, lishe kwa mifugo na utunzaji wa mazingira kama anavyotueleza mwanahabari wetu Nancy Kering.
Jamii ya Wamasai inafahamika kwa kumiliki ardhi ya jamii inayotumiwa kwa malisho ya mifugo. Licha ya jamii hii kumiliki ardhi kubwa na mifugo wengi, ukame umelemaza ufugaji kwa kiwango kikubwa na kuwaacha na ufukara. Huku mazungumzo kuhusu hewa kaa ikizidi kuenea kwenye maeneo mengi nchini, kaunti ya Kajiado hawajaachwa nyuma kwenye mjadala huu wa kukumbatia mabadiliko ya tabia nchi. Kundi la Eselenkei kilichoko Kajiado Kusini lina hektari 74,000. Kundi hilo limeafikiana na shirika la Soil for the Future Africa kuweka mipangilio ya kuimarisha kiwango cha hewa hiyo kupitia utunzaji wa malisho ya mifugo na mazingira, na pia kupata karo ya zaidi ya shilingi milioni 8 kutoka kwenye biashara ya hewa kaa.
Tuna furaha kwa wale wafadhili ambayo wameweza kujitoa kwa pesa na kwa mambo mengine ambayo yaweze kutuelimisha community ama kutoa pesa ili waweze kutuelimisha sisi tuweze kuhifadhi hii kazi ya conservation, kulinda misitu na nyasi ili hewa safi iweze kupatikana.
Baada ya ng'ombe kufa, tumepata kwamba watu wengi wamepoteza ng'ombe. So kupata kazi Kenya saizi ni ngumu. So si wenyewe tukatenga pesa fulani ya kuajiri watu wafanye uhifadhi wa msitu kama rangers. So hiyo asilimia 10 tumetenga pia kwa uajiri, na hiyo ni hatua kubwa.
Seen what happened few years ago, that these people faced the largest drought ever, and this is due to climate change. So what we are doing here is we are getting into a partnership that will see them being able to manage their grazing effectively in a more beneficial manner.
Waliozungumza wakisema kuwa mradi huo utasaidia kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
So together with Soil for the Future, we work together so at least people will get awareness of what they have. They also help going to help people how to not sell their land just anyhow with the cheap money. So we really thank Soil for the Future for the partnership. And also we have also give out a big percent of the money to schools, because education is another thing that if we can.
Kikundi ya kina mama nashukuru sana, amepata 700,000 kufanyia kazi ya kina mama ushanga, hata pia kusaidia watoto nyumbani, wazee.
Katika baadhi ya maeneo ya kaunti ya Kajiado, pesa kutoka kwa biashara ya kaboni zimetumika kujenga madarasa, vituo vya afya na kufadhili miradi ya jamii. Ranchi zingine kadhaa za vikundi ambavyo vimetia saini mikataba ya mkopo wa kaboni na mashirika ya kibinafsi ni Imbirikani, Rombo, Kimana, Shompole miongoni mwa zingine. Kenya imetajwa kuwa na uwezo mkubwa wa kuzalisha hewa kaboni na kuchangia asilimia 20 barani Afrika. Kufikia mwaka wa 2030, muungano wa sekta ya kibinafsi unakisia kuwa biashara hiyo itazalisha shilingi bilioni 85 nchini. Wakazi wa eneo hili la Eselenkei Kajiado Kusini wamepata nafuu baada ya kutia mkataba na kampuni ya Soil for the Future na wao kuweka asilimia 80 ya mapato kwa elimu ili kuhakikisha kwamba ufukara umewaondokea baada ya wao kupoteza mifugo wakati wa ukame. Nancy Kering, Runinga ya Citizen, Eselenkei, Kajiado Kusini.